Kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya hafla hii na utaratibu huu ambao mko nao wa kuwaaga wastaafu. Ni jambo zuri, ni jambo la kupigiwa mfano. Tunawapongeza sana kwa ushirikiano na upendo mlionao ndani yenu. Makamishna wasaidizi na wakaguzi wastaafu, Jeshi la Magereza si sehemu rahisi ya kazi kama ambavyo wengi wanadhani. Ni taasisi inayohitaji weledi, ustahamilivu na nidhamu ya hali ya juu. Katika mazingira haya, nyinyi mmeonyesha mfano bora kwa vitendo, na ndio maana leo tunawaaga kwa heshima lakini kwa furaha kubwa. Katika safari hii mliopita, mmesaidia sana kujenga taasisi imara. Inawezekana msitambue, lakini walio pembeni yenu wanaona katika kipindi mlichotumikia jeshi hili mmeacha taasisi iliyo imara, na ninaomba mjivunie huko mnakokwenda. Lakini pia mmeshiriki kulea na kuimarisha kizazi kipya cha askari na maafisa. Mafanikio haya yataendelea kuonekana hata baada ya nyinyi kuwa nje ya jeshi hili. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kukamilisha utumishi wenu kwa mafanikio bila dosari, lakini kwa nidhamu ya hali ya juu. Mmehudumu kwa moyo wa kizalendo, bidii na utii mkubwa wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Serikali inatambua kuwa wastaafu ni hazina kubwa. Uzoefu wenu, hekima yenu na maono mlioyapata kwa miaka ya utumishi ni muhimu sana, na hata mkiwa nje ya utumishi. Na wasihi msiache kuchangia maendeleo ya jamii zenu, msiache kuwa walezi wa maadili mema, na msiache kutuongoza kwa ushauri na mfano mwema sisi mnaotuacha katika kazi. Napenda kuwakumbusha kuwa kazi ya askari haina kustaafu, bali afisa au askari anapomaliza muda wake wa utumishi anapata nafasi ya kupumzika, huku akiendelea kuwa mwadilifu na mtiifu kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, na akitunza siri za serikali kwa kuwa ameapa kufanya hivyo. Sina shaka kwamba muda wote mliotumika mmejiandaa vizuri kimaisha. Ni matumaini yangu kwamba kupitia majukwaa mbalimbali na kupitia watu wengine waliotangulia kustaafu, mmejifunza na mmeelewa vizuri mbinu na namna bora ya kuishi kama wastaafu. Tunawaombea maisha marefu, afya njema na furaha kipindi hiki cha mapumziko ya utumishi. Tuchukulie kustaafu kama fursa ya kufurahia pamoja na familia zetu, kushiriki shughuli za kijamii na kuwa washauri na walezi wa vijana katika jamii zenu. Maafisa na askari wa magereza mnaoendelea na utumishi, na nyinyi siku moja mtastaafu kama walivyo wenzetu leo tunawaaga. Hivyo kwa pamoja mnatakiwa kujiandaa, kwani kila mtumishi wa serikali ni mstaafu mtarajiwa. Fanyeni kazi kwa nidhamu, bidii na uadilifu, mkijua kuwa kwamba hizi ndio silaha za kushinda vita ya maisha ya utumishi na hatimaye kumaliza salama. Zaidi ya yote ni kumwomba na kumtanguliza Mwenyezi Mungu ili awezeshe kufanikiwa kwetu. Mkuu wa Magereza Mkoa wa Pwani, katika salamu zako umeeleza kwamba Jeshi la Magereza Mkoa wa Pwani lipo salama, na mimi binafsi kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ya kutunza usalama wa magereza yetu. Hongereni sana. Aidha, nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuwezesha magereza yetu nchini katika kutimiza majukumu yake. Tumeona katika kipindi kifupi cha uongozi wake magereza yetu nchini kote yamefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu.
kwa kuwa ametoa kipaumbele kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kutimiza wajibu wenu. Tunamshukuru sana, na sisi hatuna la kumlipa zaidi ya kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu, uzalendo na weledi wa hali ya juu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kwamba mwaka huu 2025 mwezi Oktoba tunatarajia kufanya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Pwani na sisi tuliopata fursa kuhudhuria kwenye hafla hii kuhakikisha kwamba tunashiriki katika tukio hilo muhimu na michakato yake, kwa sababu ni haki ya kikatiba. Lakini kubwa zaidi ni waombe tuendelee kushikamana, kushirikiana huku tukidumisha amani ya taifa letu. Niwashukuru sana, nirudie tena kuwa magereza na kushukuru sana na maafisa wote na askari wote wa jeshi la magereza katika mkoa wa Pwani kwa kunipa heshima hii. Na mimi niwahakikishie kama katibu tawala mkoa wa Pwani nitawapa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunaendelea kulijenga taifa letu. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nikushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nafahamu kwamba unao majukumu yako mengi yanayokukabili, lakini ni pia majukumu binafsi, lakini pia majukumu ya kikazi. Aidha, bado wewe ni mgeni na kwanza tunafika mkoa wa Pwani. Pengine ingekuwa vigumu kwa sababu ndio unafika mkoa wa Pwani, lakini nashukuru kwamba umekubali mwaliko wetu na pengine kwa mara ya kwanza unashiriki na miongoni mwa vyombo vyako vya ulinzi na usalama kwa jeshi la magereza. Kwetu sisi ni fahari sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiutawala najua una majukumu mengi, lakini umetuthamini na kutujali na kukubali kuungana na sisi. Kwa hiyo tunashukuru sana na nasema karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuchukua nafasi hii kukujulisha kwamba jeshi la magereza mkoa wa Pwani tupo salama, tunaendelea na majukumu yetu vizuri. Na basi kwa niaba ya Kamishna Jenerali napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha jeshi la magereza mkoa wa Pwani kutekeleza majukumu yake vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja nawe naomba niwashukuru viongozi mbalimbali pamoja na wageni waalikwa wote waliohudhuria hafla hii. Nafahamu hata wao wameacha majukumu yao na kujumuika nasi katika hafla hii. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha washiriki wote waliofika hapa ili kufanikisha shughuli hii, kwani kufika kwao ndio mafanikio ya shughuli yetu. Waswahili husema shughuli ni watu. Kwa hiyo niseme karibuni sana, tumefarijika kuungana nasi katika shughuli yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa, askari na watumishi raia, ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Pwani, tukishirikiana na wakuu wa magereza tumeandaa hafla hii fupi ya kuaga maafisa ambao wamestaafu kazi kwa mujibu wa sheria baada ya kulitumikia jeshi la magereza na kufikia umri wa kustaafu. Katika hafla hii tunao maafisa wa cheo cha kamishna msaidizi wawili na maafisa wakaguzi wawili ambao wamepata kusikia wasifu wao wa kila mmoja kama ulivyosoma hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na utaratibu huu wa hiari wa muda mrefu wa kuagana inapotokea uhamisho au kustaafu kazi kwa miongoni mwa wenzetu. Hili linatokana na sababu kwamba tunatambua kwamba watumishi wote ni wastaafu watarajiwa, lakini pia kupata uhamisho kwenda sehemu mbalimbali. Hivyo kufanya hivi tumeona ni jambo jema.
Fursa hii kukushukuru mgeni rasmi dada yetu mpendwa Pili Mnyema kwa hotuba nzuri ya kisayansi iliyosisitiza mambo muhimu.
Kuhusiana na mambo ya magereza pamoja na watumishi wa jeshi la magereza. Kimsingi tumeyapokea mikono miwili yote uliyotuasa. Tunahakikisha kwamba tumechukua lile wazo lako kwamba unapoajiriwa tu ujue umestaafu, lakini ili kufikia kustaafu kuna vitu katikati hapo vya kutekeleza, ikiwa ni pamoja na nidhamu, uadilifu, utiifu kwa viongozi. Yote tunayachukua na tutayafanyia kazi. Lakini pia kipekee niendelee kuwashukuru wote ambao mmeshiriki katika shughuli hii muhimu na adhimu ya kuaga ndugu zetu ambao kwa kweli wametimiza muda wao wa kukamilisha utumishi katika jeshi la magereza. Lakini pia tumechukua kwamba hawajastaafu kazi, ila wamekwenda kupumzika, watakuwa ndio mabalozi wetu. Tunasema wazee ni hazina, lakini pia ni maktaba na maabara. Ukitaka kujua nini kilitokea mwaka fulani kupitia wastaafu, unakwenda kuuliza kwa nini ilifanyikaje, unapata majibu. Hiyo tumechukua pia na tunaondoka nalo. Magereza oye! Mgeni wetu rasmi oye! Mwisho, si kwa umuhimu, kwa kweli maneno yako ni ya uadilifu mkubwa, yananifanya nichemke tu kuendelea kutaka kuongea, lakini kwa sababu sio sehemu ya kuongea leo, nisitishe tu kwa kusema kwamba tunakushukuru mama yetu mpendwa kwa kuja kuungana nasi katika shughuli hii muhimu. Ni moyo wa upendo. Karibu sana magereza, ujisikie huko nyumbani muda wote. Sisi tunakaribisha, na sisi utatuona kila mara tunakuja, kwa sababu afisa yote ya magereza au afisa yote wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kweli wewe ndio mwenyeji wetu, wewe ndio mlezi wetu. Sisi tukifika pale rasi uko wapi? Usituchoke. Karibu sana magereza mkoa wa Pwani. Jeshi la magereza linakukaribisha sana siku zilizopo na zijazo. Magereza safi! Mama yetu safi!